Kwa wengi sana wanachukia, wanaambiwa umezeeka, kivaa hivi basi umezeeka. Unajua kwa kizazi hiki sasa hivi cha nyoka, wakina dada zetu wanapovaa vazi kama hili ni vita na society. Kwa nini? Kwa sababu halibani, halionyeshi, halitamanishi mwili. Kwa sababu halitamanishi mwili, hapendezi hapa. Wanashindwa kuelewa kwamba mbele za Mungu hawa ndo wamependeza. Mbele za Mungu huu ndo usafi. Wanadamu tunashindwa kumuelewa Mungu na tunaimanishwa na society, tunafundishwa na society, tunafundishwa na mazingira ya kwamba tuko sahihi, lakini tumepotoka, hatuko tena sawa. Tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Alfa na Omega tusaidie. Haleluya. Akivaa hivi mwanamke ambaye anatamani kumpendeza Bwana ataambiwa amezeeka. Lakini nakwambia ni heri kuambiwa umezeeka kuliko kuzeekea jehanamu. Na wengi ambao mmesifiwa, unaonekana young, unaonekana vizuri sana, sifa zako zitapotelea jehanamu. Mungu akusaidie sana mpendwa. Mungu akufungue maarifa mwanamke. Roho wa ukahaba, roho anayesumbua akina dada wengi, roho wa mikanda, roho wa kumwaga mwaga kwa chini hivi na hivi, mitindo ya ajabu ajabu, roho wa makalio, hamu ya kutakataka kuonyesha makalio yenu. Huo ni ushetani na mnajiita Wakristo. Hayo ni mapepo yanawasumbua. Roho za kuchubua ngozi, mtu kwa watu wasiotamani. Kwanza namshukuru Mungu siku hizi naona